Kwingineko ni kwamba KCB RFC ilizindua kampeni yao ya Kombe la Kenya mwaka 2024 2025 kwa mtindo kwa ushindi wa 95-5 dhidi ya watangulizi wa Pirates ya Pwani Kusini katika klabu ya KCB Sports. Wanabenki hao walifunga kupitia kwa Bob Muhati ambaye alifunga try ya kwanza msimu huu kufuatia msaada wa karibu wa nahodha Jacob Oje. Pirates ya Pwani Kusini walifanikiwa kujaribu kujifariji kupitia kwa Collins Kabayo na kuashiria bao la kwanza kabisa katika historia ya Kombe la Kenya. Kulingana na kocha mkuu Oliver Mangeni, alibainisha kwamba timu yake bado inahitaji maendeleo ili kuhakikishia Kenya vyema katika kombe hilo.
Just an opportunity to give the players a chance to show what they've been doing in pre-season. But clearly, we were like 60% there. Yeah, we had so many chances we ought to have converted. We left so many points on the park. I think this is something we'll need to go back and just polish going forward. Bringing in another crop of players, another lot. We've used 23 today. We thought we would use 46 for the weekend, but we still have a number of good players who are willing to also putting up their hands to be chosen for the next fixture. But we'll go back, review, and drop some, promote some, and that is rugby.